Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Maulana Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Karibu ni kukaribishe tena ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kikubwa cha kuomba usiache kusubscribe na kulike na kucomment channel hii ili usipate kupitwa na masomo kemkem ambayo yanayojiri. Lakini uwe mtu wa kwanza kupokea somo kila pale ambapo linapotokea insha Allah. Ima somo la leo ni darasa yetu ya leo insha Allah. Kama wewe ni mtumiaji wa tiba asilia, kabla ya kufanya jambo lolote lile, mathalani katika dawa au katika namna ya mivuto, ima mvuto wa mali, mvuto wa pesa, ama mvuto wa kumvuta yoyote katika watu, yani kama unahitaji kumvuta mtu kwa ujumla. Kichwa cha habari cha somo letu ya leo, kabla ya kufanya na kutumia dawa yote ya mvuto, kufanya kwanza haya. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, nimekuwa ni mwenye kupokea simu mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, na hii niliweke wazi ili kila mmoja aweze kuona mafanikio, lakini na tija kubwa za darasa zetu tunazozitoa. Wengi wao wamekuwa ni wenye kupiga simu wakitoa shukurani na alhamdulillah, kupongeza, kusema shekhe, mmekuwa si wenye kuficha, na alhamdulillah natija zinapatikana. Ndugu yangu, mimi nikuhakikishie hilo, katika darasa zangu ninazozitoa kila kitu kiko wazi, na tunaweka uwanja wa kuuliza maswali, na tunasema pale ambapo mtu utakuwa hujielewa kwa namna moja au nyingine, utafute katika mawasiliano. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni wanadamu, unaweza ukaongea kitu au ukatoa darasa kwa namna moja au nyingine ukasahau kipengele fulani, hujakichambua au hujakielezea. Wewe kama msomaji lakini mfuatiliaji, kwa namna moja au nyingine ukawa hujielewa, basi ndio maana ya kusema kwamba tukaweka namba za simu, lakini na utufuate na ututafute. Na alhamdulillah, wanaopiga simu wanapiga simu sana, naelekezwa pale ambapo anakuwa hajapaelewa na mambo yanakwenda vizuri barabara. Sasa nataka niseme jambo muhimu sana katika ulimwengu wetu huu wa tiba. Baadhi ya watu wachache sana wakawa wanapiga simu, shekhe, sijajua tatizo ni nini, pamoja na kwamba natumia tiba nyingi, lakini kuna baadhi ya mambo yangu bado hayajafunguka, kazi zangu zina natija yake inakuwa ni ndogo sana. Je, pana usiri gani shekhe? Labda mimi niweze kuweka wazi katika hilo. Hakuna cha usiri, isipokuwa tu huwa napenda kuzungumza katika darasa zangu ambazo nyingi nazozitoa kwamba pale ambapo unapotumia tiba asilia, ima iwe ni tarasima ama iwe ni mti ama iwe ni kitabu, vyovyote vile, kwanza unachotakiwa, unatakiwa uamini, uwe na imani na juu ya kile unajua kazi unayoifanya, lakini uwe na yakini, kuyakinisha yale ambayo unayofanya. Amini bila kuaminishwa na mtu yoyote, na ipe muda kazi yako ambayo unahitaji kuifanya, kwa maana uwe na maandalizi ya kutosha na uwe na maandalizi yale ambayo yanahitajika, bila kufanya haraka na bila kukurupuka. Zingatia saa ambayo maalumu iliyowekwa katika kazi hiyo. Jitahidi usafi, lakini usafi wa mwili, mavazi na sehemu unayofanyia hiyo kazi. Chumba unachotakiwa kufanya kazi maana yake ikiwa tulivu hicho kichumba, kusiwe na mapicha ya ajabu. Wakati ukiwa katikati hicho kisomo au hiyo dua unaoifanya, vuta picha hicho kitu ambacho unachokifanyia au unachokifanya kwa ajili yacho. Vuta picha kana kwamba ndio una tayari ushakidhibiti na kiko mbele yako na ndio unakikamilisha. Msaada wote mtarajie Allah na ujue kwamba Mungu atakujibu lazima. Mambo yetu ya kiruhania yana sharti moja au masharti mengi, lakini masharti miongoni mwa masharti mazito, jitahidi sana kuyazingatia hayo niliyokutajia. Hayo ndio makubwa. Lakini jitahidi sana ibada zako au dua zako na kazi zako zifanye wakati wa usiku. Wallahi natija utaiona sana. Sasa hii ni tambihi tu kwa wale ambao wanaolalamika kwa nini tunaona kwamba kuna uzito fulani katika namna ya kutumia hivi vitu. Zingatia hayo niliyokutajia. Sasa niingie ndani ya moja kwa moja katika utendaji wa kazi. Ndugu yangu mfuatiliaji na mtazamaji, kabla ya kufanya kazi katika kazi za tiba au kazi za mivuto, ima kuvuta mpenzi au kuvuta pesa au kumuita huyo kiumbe ambaye unataka labda awe ni isti'ana kwako au ni msaidizi wako am awe khadimu wako. Ndugu yangu, mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja muhimu sana. Kumbuka mahudama wako wa aina mbalimbali na viumbe wako wa aina nyingi sana.
Kuna wale ambao wanaoita viumbe vya kuwasaidia katika kazi zao, lakini viumbe hao katika namna ambayo ya njia na namna wanazozitumia wao. Lakini makhudama tunaowahitaji sisi ambao wana tasbihi zao maalum na adhkari zao maalum. Kwa sababu unachotakiwa wewe kama muhitaji unaohitaji hiki kitu au mvuto kwa ujumla, jitahidi sana sana sana, hii kitu muhimu, uwe msafi. Na nirudi mwanzo au narudi nyuma kidogo, niliposema kwamba unapohitaji kufanya mambo kwanza utakuwa na maandalizi ya kutosha, na wala usikurupuke. Andaa mazingira ya kuingia katika jambo zito na jambo kubwa. Usafishe mwili wako, jitahidi nuru yako iwe, tumia hata dawa kali zile za kuoga, zile za kusafisha mwili, mwili wako uwe msafi, nuru yako iwe safi, nyota yako iwe safi, kwa sababu la yakhtalitu baina naqai wadanas. Siku zote ndugu yangu hayakutani baina ya uchafu na usafi. Na jiandae mwili wako uko vizuri, kisha anza kazi yako. Kama kuna visomo vya kuweza kuisafisha nyota yako na madawa ya kuweza kuisafisha nyota yako, dili nayo kwanza, halafu kisha baada ya hapo maandalizi ya kuja kufanya kitu kizito. Hii ni tambihi ndugu zangu, ninakuombeni mjitahidi sana katika namna hiyo. Kwa wale ambao hawajaelewa, basi wanitafute kwa mawasiliano, namba yangu ya simu 0765323307. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.